Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Allahumma aghnina bil-ilmi wa zayyinna bil-hilmi wa akrimna bit-taqwa wa jammilna bil-afiyah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Ya muallima Musa 'allimna, ya muallima Musa 'allimna, ya muallima Musa 'allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma wa fasla al-khitab atina al-hikma wa fasla al-khitab برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله tutaendelea kama ada na darsa yetu ya tafsiri, darsa yetu ya hadithi, na mlango tutakaoanza leo ni babul haidhi, mlango wa hedhi. Huu ndio mlango ambao tutaanza nao. Tutasomewa hadithi kama kawaida na Ramadhan. Baada ya kutusomea, tutakuwa tukiendelea kuzieleza zile hadithi za Bwana Mtume Muhammad, japokuwa ni kwa uchache. Wallahu a'lam.
بسم الله الرحمن الرحيم. عن عائشة رضي الله عنها أن فاطمة بنت أبي حبيش كانت تستحاض، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن دم الحيض دم أسود يعرف، فإذا كان ذلك فأمسكي عن الصلاة، فإذا كان الآخر فتوضئي وصلي. رواه أبو داود والنسائي، وصححه ابن حبان والحاكم، واستنكره أبو حاتم. وفي حديث أسماء بنت عميس عند أبي داود: ولتجلس في مركن، فإذا رأت صفرة فوق الماء فلتغتسل للظهر والعصر غسلا واحدا، وتغتسل للمغرب والعشاء غسلا واحدا، وتغتسل للفجر غسلا واحدا، وتوضأ فيما بين ذلك.
Babul haidhi, huu ni mlango wa hedhi. Mlango tutakaoanza leo ni babul haidhi.
Alhaidhu ni masdar ya hadhati almar'atu tahidhu haidhan wa mahidhan. Na mwanamke mwenye hedhi katika lugha ya Kiarabu huitwa haidhun. Haidhun ni mwanamke mwenye hedhi. Mbona asiitwe haidhatun kwa te? Ni kwa sababu hakuna mwanamume mwenye kupata hedhi. Kwa kuwa hakuna mwanamume mwenye kupata hedhi, kumejulikana kwamba haidh ni mwanamke. Iletee siku zote huwekwa kati ya mwanamume na mwanamke. Kwa kuwa hakuna mwanamume anayepata hedhi, imekuwa hakuna dharura ya kuwekwa nini te. Kwa hivyo alhaidhu ni masdar, utasema hadhatil mar'atu tahidhu haidhan wa mahidhan fahiya haidhun. Mwanamke mwenye hedhi huitwa nani? Huitwa haidh. Na hedhi ni mlango mahsusi katika milango ya fiqhi, una ahkami zake, una taratibu zake, na una mlango kama huu shuruti zake. Na ndiyo maana tukauona leo umewekwa ni mlango kando, babul haidhi, kwa sababu ni masala ambayo yana ahkami zake katika fiqhi. Na hedhi ni nini? Hedhi ni damu ambayo humtoka mwanamke min aqsa rahimiha, kutoka upeo wa uzao wake. Manake ni damu humtoka mwanamke kutoka umbali wa sehemu yake ya uzazi, na damu hii hutoka kwa njia ya afya. Mwanamke kupata hedhi ni afya. Mwanamke kuishi bila kupata hedhi ni ugonjwa. Mwaka wa kwanza mwanamke kupata hedhi ni akifikisha miaka 9. Zamani vyakula vilipokuwa ni vya kiasili na watu walipokuwa wana afya mzuri, mwanamke akifika miaka 9 tayari yuanza kuona hedhi. Leo vilipokuwa vyakula vimetiwa madawa, imekuwa afya ni dhaifu, mwanamke kuona hedhi yake ni mpaka afikishe miaka 15, bali wengine huzidisha miaka kama hii. Lakini awalu sinnin tahidhu fihi almar'a, mwaka wa kwanza ambao mwanamke hupata hedhi ni mwaka wa ngapi? Ni mwaka wa 9. Na mlango huu au hadithi hizi za hedhi zilizoko katika mlango huu babul haidhi takriban ni hadithi 12. Kwa hivyo insha Allah tutajaribu kuangalia moja moja katika hadithi hizi 12 ili tuone Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kitu gani. Na hadithi ya kwanza ambayo tumesomewa ana Aisha, imepokewa na mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anna Fatimata binta Abi Hubaish, kuwa Fatima binta Abi Hubaish kanat tustahadhu, alikuwa akipata damu ya ugonjwa. Faqala laha Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, inna dama alhaidhi, hakika damu ya hedhi, damun aswadu, ni damu nyeusi, yu'rafu, yenye kujulikaniwa. Na katika baadhi ya vitabu ameandika yu'rifu, yatoa harufu. Kwa hivyo ni moja kati ya mara mbili, ima tuseme yu'rafu, damu ya hedhi yajulikana, au tusome yu'rifu, damu ya hedhi yatoa harufu.
Mtume akamwambia huyu mwanamke Fatima, fa idha kana dhaliki, ikiwa ni ile hedhi yenyewe, fa amsiki ani salati, jizuie kuswali. Fa idha kana al-akharu, ikiwa ni ile nyingine ambayo sio hedhi, haina harufu, fatawadhai, tawadhi, wasalli, na uswali. Rawahu Abu Dauda wan-Nasai wa sahahahu Ibn Hibbana wal Hakim wastankarahu Abu Hatim. Abu Hatim amesema hadithi hii ni munkar. Hii ndio hadithi ya kwanza ambayo tutaanza nayo katika darasa letu la leo. An Aisha radhiyallahu anha, tumemzungumza mama Aisha katika baadhi ya durus zilizotangulia. Aisha ummul mu'minin bintu Abi Bakr as-Siddiq ibni Abi Quhafa. Utaendelea na nasaba yake mpaka mwisho. Mwanamke ambaye alipata bahati kubwa ya kuolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama hadithi zinavyosema, Mtume alimuota mama Aisha kuwa atamuoa, yasemekana alimuota mara mbili. Katika baadhi ya riwaya nyingine zasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa kitambara cheupe na Jibril. Katika kitambara kile kuna sura ya mama Aisha, akaambiwa huyu ni mkeo fi dunya wal akhirah, huyu ni mkeo hapa duniani na ni mkeo kesho akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa mama Aisha, na mwanzoni ilikuwa mama Aisha ameposwa na Mut'im ibn Adi, amemposea mtoto wake ambaye aitwa Jubair ibn Mut'im. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokwenda, Saidina Abubakar akamwambia Mtume ashaposwa, sio kwamba ashatoa mahari, lakini maneno yalipita katika baraza. Yeye ni Mut'im na Saidina Abubakar walizungumza tu katika baraza kuwa watoto wetu wakiwa wakubwa tutawaozesha. Haina maana ya kwamba alikuwa ameposwa Mtume akaenda akaharibu posa kama lile. Saidina Abubakar akamwambia Mtume, lakini niache nimtoe kwa hawa mabwana ambao tulikuwa tumeahidiana. Akamtoa mama Aisha akaolewa na Mtume. Akiolewa mama Aisha alikuwa na miaka 6. Ulimwengu wa leo utafungwa. Lakini Mtume akimwoa mama Aisha alikuwa na miaka 6 mama Aisha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumuundama mama Aisha ikiwa mama Aisha ni miaka 9, kwa sababu ndicho kipindi ambacho mama Aisha alikuwa amekamilika kuwa ni mke, na alipata mambo mengi mabora. Ni katika wanawake ambao walikuwa na fadhila kubwa, walikuwa na daraja kubwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tosheka kwamba Mtume katika maradhi yake ya kufa alitaka auguzwe katika nyumba ya mama Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akigurishwa alikuwa akiuliza, aina ana alyawm, leo mimi nitakuweko wapi? Mtu mwenye wake wengi kila siku yuko nyumba nyingine. Sasa Mtume alikuwa akiuliza, leo nitakuwa wapi? Leo nitakuwa wapi? Masahaba wale wakeze Mtume akamtambua kwamba huyu yuwataka awekwe mahali pamoja. Wakamwambia Mtume, chagua nyumba utakayo uuguzwe. Mtume akamwambia, niuguzeni katika nyumba ya Aisha. Akauguzwa katika nyumba ya mama Aisha mpaka akafa katika chumba kile, akazikwa mahali pale pale. Kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amejalia Mama Aisha alikuwa ni mwanamke mwenye fadhila kubwa mbele yake, na ni mwanamke ambaye Qur'ani ilikuja kumtakasa aliposingiziwa kuwa amezini. Nazungumza mara kwa mara kwamba Mama Aisha ametakaswa na aya 11 katika Suratu Nur, na ndio Alimamu Shafi'i wasema yoyote atakayeitakidi kwa Mama Aisha ni mzinifu, huyo ni kafiri. Ni kafiri kwa nini? Kwa sababu zimekuja aya 11 kumtakasa Mama Aisha kuwa si mzinifu. Wewe utakapoitakidi kuwa ni mzinifu, maana yake huiamini Al-Qur'anul Karim. Ilmu aliyokuwa nayo Mama Aisha ni ilmu ya ajabu. Mama Aisha alikuwa na ilmu nyingi hata kuwashinda baadhi ya masahaba, bal Mama Aisha alikuwa akiwakosoa hata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume kufariki, alikuwa akiwakosoa kwa sababu ndiye mke aliyeketi na Mtume akaichukua ilmu nyingi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika mwaka wa 57 Hijiria, Mwenyezi Mungu alimpa maradhi Mama Aisha, akatangulia mbele za haki, amezikwa katika Baqi'ul Gharqad, kaburi lake liko katika mahali kama hapa. Hadithi tuisomayo leo ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha ni hadithi inayomhusu Fatima bintu Abi Hubaish. Fatima bintu Abi Hubaish, hadithi hii ambayo kwamba twaizungumza yake ilitangulia huko nyuma katika babu nawaqidhil wudhui, lakini katika hii iliyoko katika babu alhaidhi kidogo imekuja kwa ufupi. Fatima bintu Abi Hubaish alikuwa ni mke wa Abdullahi ibn Jahsh. Huyu ni mwanamke aliondwa, na si peke yake. Wakati wa Mtume kulikuwa na wanawake takriban 10 ambao Mwenyezi Mungu aliwapa maradhi istihadha, yani damu yao ni ya kufuza, damu yao haikatiki. Mmoja ikiwa ni Fatima bintu Abi Hubaish. Huyu mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, ya Rasulallah, inni mra'atun ustahadhu, mimi ni mwanamke ambaye napata hedhi ya ugonjwa, manake damu yangu haifungi, yatoka tu. Na huyu mwanamke alielewa kwamba damu ikitoka hata kama mwaka mzima wewe usiswali, maadamu yaendelea kutoka wewe usiswali. Ndio amwambia Mtume, afa adau salata, je niache swala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, usiache swala, innama dhalika irqun, huo ni mshipa. Tukasema ulama wamesema huu mshipa waitwa al-adhil, wengine wakasema waitwa al-adhir kwa re. Ni mshipa ambao ukimpata mwanamke kama yule hutokwa na damu siku zote. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza Fatima bintu Abi Hubaish namna ya kufanya. Sasa katika maneno ambayo Mtume Muhammad alimwambia Fatima bintu Abi Hubaish hii siku, Mtume alimwambia hivi: inna dama alhaidhi, hakika damu ya hedhi, damun aswadu, ni damu nyeusi. Damu ya hedhi damun aswadu, ni damu nyeusi, tena yu'rafu, yajulikana. Yaani ni damu ambayo kwamba mwanamke akiiona yuwajua hii ni hedhi. Katika vitabu vya sherehe wengine wasema yu'rifu, manake hiyo damu yatoa harufu, ina harufu fulani. Mtume akamwambia fa idha kana dhaliki, ikiwa ni ile hedhi yenyewe inayojulikana, au ikiwa ni ile hedhi yenyewe ambayo kwamba ina harufu, fa amsiki ani salati, jizuie kuswali. Fa idha kana al-akharu, ikiwa ni ile nyingine, nyingine ni ipi? Ni ile ambayo kwamba si nyeusi, ni ile ambayo si nyeusi, au ni ile ambayo kwamba haina harufu. Mtume alimwambia fatawadhai wasalli, Tawadhi uswali. Hapa ndugu zangu, nataka niwape kaida kuhusu damu za wanawake ambazo kwamba ni damu za ugonjwa. Wanawake katika damu za ugonjwa wako hali tatu. Wanawake katika damu za ugonjwa wako hali ngapi? Tatu. Kuna mwanamke ambaye kwamba mwanzoni alipoanza kuona damu aliona vizuri, alikuwa akiona ima siku 3 au siku 4, alikuwa akiona ima siku 5 au siku 6, alikuwa akiona siku 6 au siku 7, akiona vizuri. Baada ya kupita muda ile damu yake ikambadilikia, ikawa badala ya kuona zile siku 3 au 6, damu yake yatoka kwa wingi, yapita zaidi ya zile siku ambazo alikuwa amezoea kuona. Kuna mwanamke ambaye damu yake ya hedhi kuanzia mwanzo wa kuona, kuanzia mwanzo damu yake yatoka kwa wingi, non stop, hainyamazi, hakuna siku ya kutulia. Hii ni hali ya pili ya nani? Ya mwanamke. Na ziko ahwali nyingine katika milango ya fiqh utaziona, na ahwali zote hizi hadithi tutakaozisoma utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mwongozo. Ikiwa mwanamke mwanzoni alikuwa akiona damu vizuri, kisha damu yake ghafla ikabadilika, kuna namna ya kushika hesabu yake akaswali. Kuna mwanamke ambaye kwamba kuanzia mwanzo wa kuona damu, damu yake ni ya kufuza tu, ni ya kuendelea, pia vile vile kuna namna ya kushika zile siku zake na akatekeleza ibada. Kwa hivyo hadithi hii ya Fatima bintu Abi Hubaish, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa kaida. Mtume alimwambia damu ya hedhi ni damu nyeusi inayojulikana au inayotoa harufu. Fa idha kana dhalika, ikiwa ni hiyo, faamsiki, jizuie, ani salati, na swala. Fa idha kana al-akharu, ikiwa ni ile nyingine, fatawadhai, tawadhi, wasalli, na uswali. Hadithi hii ulamai wameitumia sana katika ile kaida tunayoisoma katika alqawaid alfiqhiyya, al'adatu muhakkama. Al'adatu muhakkama. Hadithi hii yatilia nguvu hii kaida al'adatu muhakkama. Yatilia nguvu namna gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam alimregesha Fatima bintu Abi Hubaish, alimregesha katika ada. Katika ada ni kwamba angalia damu, ikiwa ni nyeusi usingoje kuambiwa, hiyo ni hedhi. Ikiwa ni nyekundu usingoje kuambiwa, hiyo ni damu ya ugonjwa. Ikiwa ina harufu hiyo damu usingoje kuambiwa, ni hedhi. Ikiwa haina harufu usingoje kuambiwa, si nini, si hedhi, ni damu ya ugonjwa. Sasa hii ndio ile ambayo ulama waiita wakisema ni kuregesha mambo ila alghalibi. Mtume ameregesha vile vitu kwa aghlabia. Aghlabia ni hivi basi, na vile vitu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaviregesha katika ghalib. Hii ni hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha ambayo imeungana na hadithi ya Asma binti Umais. Asema wa fi hadithi Asma binti Umais, na katika hadithi Asma binti Umais inda Abi Dauda, kumpokea Abi Daud, Mtume asema waltajlis, aketi mwanamke, fi mirkanin, katika chombo, fa idha ra'at, akiona sufratan, umandano, fauqa almai, juu ya maji, faltaghtasil, aoge, lidhuhuri walasri, kwa ajili ya dhuhuri na alasiri, ghuslan wahidan, josho moja. Wataghtasilu, na aoge, lilmaghribi walishai, kwa ajili ya magharibi na isha, ghuslan wahidan, josho moja. Wataghtasilu, aoge mwanamke, lilfajri, kwa ajili ya alfajiri, ghuslan wahidan, josho moja. Watatawadhau, na atawadhi, Fima baina dhalika, kilichoko kati ya hilo. Asma bint Umais, katika hii hadithi yake, Asma bint Umais alikuwa ni mke wa Jaafar ibn Abi Talib. Asma na ni katika wanawake waliosilimu mwanzo mwanzo wa Uislamu. Yeye na mumewe wakagura wakaenda Habasha, mpaka Mtume akagura akaenda Madina, wao wako Habasha. Mtume akaketi Madina mpaka mwaka wa 7, ndipo na wao wakatoka Habasha wakaenda Madina. Mwaka wa 8 mumewe akafa Jaafar, akauliwa katika vita vya Mu'ta. Asma bint Umais baada ya hapo akaolewa na Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq. Kisha baada ya Sayyidina Bakari kufa akaolewa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Asma bint Umais, riwaya iliyoko kwa Abi Daud asema waltajlis, aketi mwanamke fi mirkanin, katika chombo. Mirkan ni chombo cha kufulia, chombo ambacho ndani huwekwa nguo mtu akafua. Kwa lugha leo ni kama tuseme ni beseni, ni ndoo. Waltajlis, aketi fi mirkanin, katika chombo cha kufulia. Fa idha ra'at sufratan, akiona umandano, fawqa alma'i, juu ya maji, faltaghtasil lidhuhri wal asri, aoge kwa ajili ya dhuhuri na alasiri. Ghuslan wahidan, aoge mara moja. Na hadithi iliyoko mbele nitakuja kueleza uzuri zaidi hiki kuoga mtu huoga namna gani katika hadithi itakayokuja mbele ya Hamna bintu Jahshin. Wataghtasilu lilmaghrib walishai ghuslan wahidan, vile vile aoge kwa ajili ya maghrib na isha, aoge mara moja. Wataghtasilu lilfajri ghuslan wahidan, aoge kwa ajili ya alfajiri josho moja. Watatawadhau fima baina dhalik. Hadithi hii imefahamisha ya kuwa mwanamke ambaye ana maradhi haya ya istihadha, mwanamke kama yule huoga kabla ya kuswali. Yani akioga wakati wa dhuhuri, alasiri si lazima aoge, atatawadhi tu. Magharibi ikifika ataoga, atawadhi aswali. Ikifika ishai hato oga, atawadhi tu, ataswali. Alfajiri ataoga, atawadhi, aswali. Ina maana mwanamke mwenye istihadha huoga mara ngapi? Mara tatu: adhuhuri, magharibi na alfajiri. Swala ambazo haziogei ni swala ya alasiri na swala ya isha. Lakini wanazuoni wengi wa hadithi, bali jumhurul ulama, wamesema kwamba masala haya ya kuoga mwanamke akiwa na hedhi, hadithi zake nyingi ni dhaifu. Mwanamke ya kwamba kila swala awe yuaoga, hadithi zake ni dhaifu. Kwa hivyo jumhurul ulamai wao hawakushika ya kuwa mwanamke aoge zamani kila akitaka kuswali. Lakini katika hadithi itakayokuja tumesema tutaeleza zaidi hii kukuoga ambako Mtume alikuzungumza kutafunguliwa zaidi katika hadithi hii ya Hamnatu bintu Jahshin ambayo itaendelea mbele, na kadhalika tutakuja kueleza ahkam za mwanamke ambaye kwamba ana istihadha, ahkami zake ni zipi. Lakini inshallah tumalize kwanza hizi hadithi mbili, kisha baadaye tuingie katika ahkami za mwanamke ambaye watokwa na damu ya kuendelea, ana hukumu gani katika fiqh yetu ya Kiislamu. Wallahu a'lam.
وعن حمنة بنت جحش قالت: كنت أستحاض حيضة كثيرة شديدة، فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم أستفتيه، فقال: إنما هي ركضة من الشيطان، فتحيضي 6 أيام أو 7 أيام ثم اغتسلي، فإذا استنقعت فصلي 24 أو 23 وصومي وصلي، فإن ذلك يجزئك، وكذلك فافعلي كل شهر كما تحيض النساء. فإن قويت على أن تؤخري الظهر وتعجل العصر ثم تغتسلي حين تطهرين وتصلي الظهر والعصر جميعا، ثم تؤخرين المغرب وتعجلين العشاء، ثم تغتسلين وتجمعين بين الصلاتين فافعلي، وتغتسلين مع الصبح وتصلين. قال: وهو أعجب الأمرين إلي. رواه الخمسة إلا النسائي، وصححه الترمذي وحسنه البخاري.
Wa an Hamnata binti Jahshin, imepokewa na Hamna binti Jahshin, qalat, amesema, kuntu, nilikuwa, ustahadhu, napata damu ya ugonjwa, haidhatan kathiratan shadidatan, hedhi nyingi kali. Faataitu nabiya, nikamwendea mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, astaftihi, namtaka yeye fatwa. Faqala, mtume akasema, innama, hakika si jambo jingine, hiya, hiyo istihadha, rakdhatun, ni pigo, minashaitani, kutoka kwa shaitani. Fatahayadhi, keti hedhi, sittata ayamin, siku sita, au sab'ata ayamin, au siku saba. Thumma ghtasili, kisha oga. Fa idha stanqati, ukisafika, fasalli, swali, 24, siku 24, au 23, au siku ngapi? 23. Wasumi, na ufunge, wasalli, na uswali. Fa inna dhalika, hakika hilo, yujziuki, la kutosheleza wewe. Wakadhalika, namna hiyo hiyo, fafaali, fanya, kulla shahrin, kila mwezi, kama tahidhu nisau, kama wanavyopata hedhi wanawake. Fa in qawiti, ukiweza, ala an tuakhiri adh-dhuhra, juu ya kuwa uicheleweshe adhuhuri, wa tuajili al-asra, na uifanyie haraka alasiri, thumma taghtasili, kisha uoge, hina tatuhurina, wakati unapotahirika, wa tusalli adh-dhuhra wal-asra, na usali adhuhuri na alasiri, jamian, kwa pamoja. Thumma, kisha, tuakhirina almaghriba, uicheleweshe magharibi, wa tuajilina alishaa, na uifanyie haraka swala ya isha. Thumma, kisha, taghtasilina, uoge, watajmaina, na ukusanye, baina salataini, kati ya hizo swala mbili. Fafaali, fanya. Wataghtasilina, na waoga, maa subhi, pamoja na asubuhi, watusallina, na waswali. Qal, akasema Mtume, wa huwa, na hilo, ajabu lamraini, ndilo lenye kufurahisha zaidi ya mambo mawili, ilayya, kwangu mimi. Rawahu lkhamsatu, hadithi hii imepokewa na maimamu wale watano, illa Nasaiya, isipokuwa alimamu Nasai, Wasahahahu at-Tirmidhi, na ameisahihisha al-Imam at-Tirmidhi. Wa hasanahu al-Bukhari, na al-Imam al-Bukhari ameifanya hadithi hii ni hasan. Hii ndio hadithi ya Fatima bintu, ni hadithi ya Hamna bintu Jahshin. Hamna bintu Jahshin ni ndugu yake Zainab bintu Jahshin. Hamna alikuwa akimuita Mtume Muhammad shemeji, kwa sababu Mtume alikuwa amemuoa dadake, kwa lugha ya kileo ni shemeji. Hamna kwa bahati, ukisoma katika sherehe, kwa bahati ulamai wasema Hamna na ndugu zake wote walikuwa Mwenyezi Mungu amewaonja na damu ya istihadha. Ndugu zake nani na nani? Ndugu zake ni yeye mwenyewe Hamna, ndugu yake wa kwanza ni Zainab bintu Jahshin. Katika baadhi ya riwayat Zainab ni mke wa Mtume, lakini katika baadhi ya riwayat zasema kwamba Zainab bintu Jahshin na yeye pia alikuwa anayo shida ya istihadha. Kisha ana dadake mwingine aitwa Ummu Habiba, hadithi yake itakuja mbele, na yeye pia alikuwa na shida ya istihadha. Na istihadha ni damu inayomtoka mwanamke wakati ambao si wake. Mwanamke ana kipimo cha kuona damu. Hedhi ina akali, hedhi ina akthar, hedhi ina ghalib. Aqallu lhaidhi ni yaumun wa laila, uchache wa hedhi ni masaa 24. Ili mwanamke aweza akaona hedhi kwa masaa 24, baada ya masaa 24 hedhi yake imekatika, akaendelea na ibada zake kama kawaida. Hakuna chini ya masaa 24. Mwanamke akiona hedhi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni, hiyo si hedhi, huo ni ugonjwa. Uchache wa hedhi ni masaa 24, yaumun wa laila, mtana na usiku. Tukisema uchache, maana yake aweza akazidisha. Mwanamke aweza kuwa hedhi yake ni siku 2, mwanamke awezekana hedhi yake ni siku 3, ni siku 4. Lakini uchache kabisa hedhi ya mwanamke, uchache mdogo, iwe ni yaumun wa laila. Wanawake wengi, ndio ghalibu hiyo, wanawake wengi hedhi yao hupata siku 6 au 7, wa ghalibuhu sittun au sab'un, aghlabi ya hedhi ni siku 6 au 7. Kisha kuna aktharuhu, wingi wa hedhi ni siku 15. Mwanamke akiona damu zikipita siku 7 bado atahesabu ni hedhi. Itakwenda ikimaliza siku 15, tukianzia 16 sasa yahesabiwa hiyo si hedhi tena, hiyo ni damu ya nini? Ya ugonjwa, hiyo ni istihadha. Kwa hivyo istihadha ni damu inayomtoka mwanamke wakati ambao si wake, damu ya kuendelea. Na tumesema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban wanawake 10 ambao hadithi zao zimethubutu walikuwa wameondwa na maradhi haya ya istihadha, damu kutosimama. Miongoni mwa hao wanawake ni watoto wa Jahsh, au ni hawa dada watatu ambao tumewataja, ikiwa ni Hamna bintu Jahshin, Zainab bintu Jahshin ambaye alikuwa ni mke wa Mtume, na Ummu Habiba bintu Jahshin. Hawa ni katika waliokuwa Mwenyezi Mungu amewapa shida kama hii. Hamna alipokwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumweleza shida hii kwamba yeye damu yake haikatiki, damu yake yatoka kwa wingi, kwa sababu hadithi yasema kuntu ustahadhu haidhatan kathiratan shadidatan. Katika Musnad, katika Sunan ya Abi Daud, hadithi hii ukisoma ameandika huyu mwanamke asema kuntu athujju thajjan, manake damu yangu ilikuwa ikimiminika kama namna mvua inavyomiminika kwa wingi. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweleza ili Mtume ampe fatwa. Asema fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam astaftihi, nikienda kwa Mtume nataka fatwa, nifanyeje ya Rasulullah, nisiswali tena mimi? Mtume akamwambia innama hiya rakdhatun min ash-shaytan, hii damu inavyokumiminika ni pigo kutoka kwa shaitani. Je, ni pigo la kihakika au ni pigo la kimajazi? Kuna kauli mbili kwa ulama. Kuna wanaosema ni pigo la kimajazi. Pigo la kimajazi yamaanisha kwamba shaitan yuwataka kumdangamaniza Hamna asijue wakati wake wa kufanya ibada, asijue ni lini yuko tahara, asijue mambo yake atafanya vipi. Kuna kauli hii ni pigo la kimajazi. Lakini pia kuna ulama wengine wasema yawezekana kwamba hili ni pigo la kihakika, kwa sababu hadithi ya nyuma ya Fatima tuliisoma kwamba ule Mtume alimwambia innama dhalika irqun, huo ni mshipa. Kwa hivyo baadhi ya ulama wasema yaweza kuwa ni Ibilisi amekwenda akaupiga ule mshipa, sheitani amekwenda akaupiga ule mshipa, ule mshipa ukaanza kumiminika damu, ikawa mwanamke kama yule hajui ni wakati gani damu yake ni wakati gani yuko katika hedhi au ni wakati gani hayuko katika hedhi. Mtume amwambia innama hiya rakdhatun min ash-shaytan, ni pigo kutoka kwa shaitan. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa sallam akampa mwongozo. Mwakumbuka nimeeleza kuwa wanawake katika kupata hedhi ya istihadha wako ahwal. Kuna mwanamke ambaye kuanzia kubalighi kwake damu yake yatoka tu, hajui ni wakati gani yuko katika hedhi, wala hajui ilikuwa hedhi yupata siku ngapi, wala hajui zile tarehe zake za hedhi. Na kuna mwanamke ambaye kwamba mwanzo alikuwa akipata vizuri, alikuwa akipata siku 6 mathalan, akipata siku 7 mathalan, kisha baadaye damu yake ikaja ikafunguka. Tukasema wana ahwali zao. Sasa Mtume yuwamuongoza Hamna. Mtume amwambia fatahayadhi sittata ayamin, keti hedhi siku 6. Yani Mtume amwambia wajua wewe ile tarehe unaopatia hedhi, aghlabia mwanamke hujua mimi ikifika tarehe fulani nitaona damu. Sasa Mtume amwambia fatahayadhi sittata ayyam, keti hedhi siku 6 kuanzia ile tarehe ambazo wapata damu. Ikifika ile tarehe jua mimi sasa niko katika hedhi. Hesabu siku ngapi? 6. Au sab'ata ayyam, au siku 7. Aladatu muhakama yafanya kazi. Mtume amregesha Hamna katika aghlabia ya wanawake wanavyopata hedhi. Mtume amwambia au keti siku ngapi? 7. Zikimalizika siku 7 hesabu kwamba ni hedhi. Zikimalizika thumma ghtasili, oga. Ataoga na damu yamtoka bado. Tafahamuna ya shabab, ataoga na bado damu yamtoka, lakini ataoga kwamba yuajitahirisha na hedhi. Ataoga yuajitahirisha na hedhi. Mtume amwambia fa idha stanqati, ukiswafika, Fasalli 24, swali siku 24. Yani ukimaliza kuoga sasa una hakika kwamba nishaondosha ile hedhi. Mtume amwambia swali siku ngapi? 24. Swali siku 24 ikiwa hedhi yako umehesabu siku ngapi? 6. Au 23, au swali siku ngapi? 23. Ikiwa hedhi amehesabu siku ngapi? 7. Si siku 30 ala sabil mithal. Ikiwa mwanamke amehesabu hedhi ni siku 6, itakuwa katika siku 30 kubakia siku ngapi? 24. Ataswali siku 24. Baada ya siku 24, ile siku ya 25 atahesabu kwamba nimeingia katika hedhi. Au ikiwa amehesabu siku 7, atahesabu ataswali siku 23. Siku ya 24 damu inaendelea kumtoka. Siku ya 24 atahesabu mimi niko katika nini? Niko katika hedhi. Fa idha stankati fasalli 24 au 23. Mtume akamwambia wasumi katika siku 23 24 funga, waswali na uswali, fa inna dhalika yujziuki, hakika hilo hukutosheleza wewe. Kisha Mtume akamwambia wakadhalika, namna hiyo hiyo, fafaali kulla shahrin, fanya kila mwezi, kama tahidhu nisau, kama wanavyopata hedhi wanawake. Maanake kila mwezi ukifika usisumbuke. Mwezi ukiingia hisabu siku 6 mko katika hedhi, swali siku 24 ufunge. Hisabu hedhi siku 7, swali siku 23, na kama wataka kufunga funga. Katika kila mwezi uhesabu namna hii. Kisha Mtume akamwambia fa in qawiti, ukiweza, ala an tuakhiri dhuhra, juu ya kuwa uicheleweshe adhuhuri, wa tuajili alasra, uifanyie haraka alasiri, thumma taghtasilina, kisha uoge, hina tatuhurina, wakati unapotuhurika, watusalli dhuhra wal asra jami'an, uiswali adhuhuri na alasiri pamoja, ni sawa. Hii katika fiqhi yaitwa aljamu suri. Aljamu asuri, kukusanya kisura. Nini maana yake? Maana yake Mtume amwambia waweza, adhuhuri imeingia, usiswali. Usiswali kwanza, uingoje ya dhuhuri iende mpaka ikiwa ya karibia kutoka. Yani umehakikisha sasa bado dakika kama 10, 15 adhuhuri itoke. Oga. Baada ya kuoga tawadhi, itakuwa wakati umebakia kiasi dakika 5, alaysa kadhalik. Swali ya dhuhuri, ameiswali ya dhuhuri mwisho wa wakati wa dhuhuri. Ukimaliza watawadhi, waswali kabisa alasiri. Kwa hivyo itakuwa adhuhuri na alasiri ameikusanya kwa ogo au kwa josho moja. Mko hadhir? Mko hadhir mashekhe? Adhuhuri ilipoingia hakuswali, amengojea mpaka dakika za mwisho mwisho yataka kutoka, akenda akaoga, akajinadhifisha, akaswali adhuhuri dakika za mwisho wa adhuhuri. Baada ya kumaliza kuswali adhuhuri, alasiri ishaingia, si ndio? Akaswali alasiri kabisa, akatawadhi, akaswali alasiri. Kwa hivyo itakuwa ameiswali swala mbili kwa josho moja. Na ndio ile hadithi iliyotangulia huko nyuma, nikawaambia hadithi ya Asma bint Umais, nikawaambia tutakuja kuona namna ya kuoga namna gani. Namna yake ni kwamba tuakhiru al-asra wa tuajjil wa tuakhiru adh-dhuhra wa tuajjilu al-asra, waichelewesha dhuhuri waifanyia haraka alasiri. Basi namna hiyo hiyo maghrib na isha, Mtume akamwambia thumma tuakhirina al-maghriba wa tuajjilina al-ishaa. Manake magharibi ikiingia waingojea mpaka dakika za mwisho mwisho, waoga, waiswali magharibi. Ukimaliza Na wakati wa isha nao ushaingia, waiswali watawadhi waswali kabisa ishai. Kwa hivyo swala mbili umeiswali kwa josho moja. Kisha Mtume akamwambia thumma taghtasilina wa tajma'ina baina salatain, kisha utaoga na utakusanya kati ya hizo swala mbili. Mtume amwambia fafali, ukiweza fanya. Wataghtasilina ma'a subhi, uoge pamoja na asubuhi, watusallina, na uswali. Kisha Mtume kala, Mtume akamwambia wa huwa ajabu al-amraini ilayya, na hilo ndiyo jambo lenye kufurahisha zaidi kwangu kati ya hayo mambo mawili. Yani jambo linalonifurahisha zaidi ni uichelewesha dhuhuri uichanganye na alasiri, uicheleweshe magharibi uichanganye na ishai, kisha alfajiri uiswali kivyake vyake. Rawahu al-khamsatu illa an-Nasaiya wa sahahahu at-Tirmidhi wa hasanahu al-Bukhari. Kwa hivyo katika hadithi hii tutaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemwelekeza huyu Hamna namna gani ataoga na namna gani ataziswali swala kama hizi. Inshallah tutamaliza hadithi ya mwisho kisha tumalizie na ahkamu za istihadha, tuwe tumefunga katika hadithi zetu za leo. Wallahu a'lam.
وعن عائشة رضي الله عنها أن أم حبيبة بنت جحش شكت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الدم، فقال: امكثي قدر ما كان تحبسك حيضتك ثم اغتسلي، فكانت تغتسل لكل صلاة. رواه مسلم. وفي رواية للبخاري: وتوضئي لكل صلاة، وهي لأبي داود وغيره من وجه آخر.
Wa an Aisha, imepokewa na mama Aisha radhiallahu anha, anna Umma Habibata binta Jahshin, kuwa Umma Habiba binta Jahshin shakat, alishtakia ila Rasulillahi, kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, addama, damu. Faqala, Mtume akasema, umkuthi, limatia, qadara ma kanat tahbisuki haidhatuki, kiasi ambacho ilikuwa ikikuzuia wewe hedhi yako, thumma ightasili, kisha uoge. Fakanat, akawa Ummu Habiba taghtasilu, yuwaoga, likulli salatin, kwa kila swala. Rawahu Muslimun, amepokea imamu hadithi hii al-Imamu Muslim. Wa fi riwayatin lilBukhari, na katika mapokezi ya al-Imamu al-Bukhari, watawadhai likulli salatin, na utawadhi kwa kila swala. Wa hiya, na riwaya hiyo, li Abi Dauda, kwa Abi Daud wa ghairihi, na asiyekuwa Abi Daud, min wajhin akhara, kutokana na njia nyingine. Ummu Habiba ambaye tumemzungumza kwamba ni ndugu yake Zainab bintu Jahshin na Hamna bintu Jahshin, ndugu watatu, lakini wote Mwenyezi Mungu alikuwa amewaonda. Asema alishtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam damu kumtoka nyingi. Mtume akamwambia umkuthi qadara ma kanat tahbisuki haidhatuki, keti kiasi ambacho ilikuwa ikikuzuia wewe hedhi yako. Ndio ile tuliyozungumza, ikiwa mwanamke iwajua kwamba hedhi yake ni siku 6, atahesabu siku ngapi? 6. Baada ya hapo atahesabu kwamba ni damu ya ugonjwa. Ikiwa mwanamke damu yake alikuwa akihesabu kwa siku 7 au kwa siku 5, atahesabu zile siku 5. Baada ya hapo atahesabu kuwa hii damu ni damu ya ugonjwa. Mtume akamwambia thumma ghtasili, kisha baada ya hapo oga. Mama Aisha asema katika hadithi, fakanat taghtasilu likulli salatin, Ummu Habiba bintu Jahshin alikuwa akitawadhiki, alikuwa akioga kila swala. Manake kwa siku alikuwa akioga mara 5, kila swala akioga ili aweze kuswali. Wa fi riwayatin lilBukhari watawadhai likulli salatin, Katika mapokezi mengine al-Imamu al-Bukhari alikuwa Mtume alimwambia tawadhi kwa kila swala, na hadithi hii vile vile yatilia nguvu ile kaida al-adatu muhakkama, kwa sababu Mtume amemrejesha katika ile ada ya wanawake, namna wanavyohesabu zile siku, kisha wanawake kama wale mtu akajua kuwa ametahirika au bado hajatahirika. Tumalize darasa yetu ya leo kwa sababu wakati ni mchache. Tumalize na baadhi ya ahkam za mwanamke ambaye ana istihadha. Ahkami ni nyingi, lakini tutataja hukumu tatu. Hukumu ya kwanza ya mwanamke ambaye ana istihadha ni kuwa mumewe yuwafaa kumuingilia, mumewe yuwafaa kumuundama, hata kama damu yaendelea kutoka, lakini mume yuwafaa kumuundama mke kama yule, kwa sababu ikiwa ameruhusiwa kuswali, ikiwa ameruhusiwa kufunga, na swala ni kubwa zaidi, swaumu ni kubwa zaidi, basi na jimai vile vile ataruhusiwa mume kumuundama mkewe ambaye yuko katika istihadha, iwapata damu ya ugonjwa. Na hayo ndio maneno ya Ibn Abbas. Ibn Abbas yasema almustahadhatu yatiha zawjuha idha sallat, kisha akasema as-salatu a'dhamu. Asema mwanamke mwenye kutokwa na damu ya ugonjwa mumewe yuruhusiwa, mwanamke kama yule mumewe atamuingilia ikiwa mwanamke yule yuwaswali. Kisha akasema salatu a'dhamu, swala ni kubwa zaidi. Ikiwa ameruhusiwa kuswali, kwa nini mume asiruhusiwe kumuundama mke kama yule? Kwa hivyo hii ni hukumu ya kwanza. Mwanamke ambaye yuko katika istihadha, damu yake yafuza, yaendelea kutoka, mume atahisabu zile siku ambazo kwamba mwanamke alikuwa yuwajua kuwa mimi napata hedhi siku 6. Baada ya hapo atamuundama mwanamke kama yule. Na mwanamke siku zote ibada yake hulingana na hedhi yake. Yule mwanamke ambaye kwamba hedhi yake ni yaumun wa laila, ataswali siku 29. Ataswali siku ngapi? 29. Ikiwa mwezi utaandama kwa 29, ina maana katika mwezi ataswali siku ngapi? 28. Yule mwanamke ambaye hedhi yake ni siku 5, siku zake zitapungua, ataswali siku 25. Ikiwa mwanamke hedhi yake ni siku 6, ataswali siku ngapi? 24. Kwa hivyo kila mwanamke ategemea ile hedhi yake yachukua muda gani, ndio kutajulikana tahara yake huwa ni muda gani. Kwa hivyo hukumu ya kwanza ya mwanamke ambaye ni mustahadha tumesema ni jawazu wat'iha fi hali jarayani dami alistihadhati inda jamahiri alulama. Kwa wanazuoni wengi wamesema mume yuwaweza kumuundama pamoja na kwamba damu yaendelea kumtoka. Hii ni hukumu ya kwanza. Hukumu ya pili ya mwanamke anayepata istihadha ni kuwa mwanamke ule huamrishwa kutoka shakani katika kujitwahirisha na hadathi, katika kujitwahirisha na najisi. Huamrishwa atoke nini? Shakani. Kutoka shakani namna gani? Tumesema yule mwanamke hungojea ataka kuoga, alaysa kadhalik, atangojea mpaka karibu na wakati wa alasiri kuingia. Mwanamke yule anapoingia kujitwahirisha ni ahakikishe kwamba ameosha sehemu zake za siri. Kama kulikuwa kuna uchafu wa damu ameutoa uchafu kama ule, na ikiwezekana ile sehemu yake ya siri aiweke pamba au aweke kitu ambacho kitazuia damu kutoka. Wanazuoni wanasema ima ni kutni, aweke pamba, au aweke khirqa, au aweke tambara.
Kwa wakati wa leo ambao kuna hivi vitu vilivyoingia, aweza akaweka ili kumzuilia wakati wengia katika ibada damu isimtoke ikaharibu mswala wala ikamharibu yeye mwenyewe. Kwa hivyo ni lazima aamrishwe atoke shakani, sio kwamba huingia tu akaoga akatawadhi Allahu akbar. Huosha sehemu yake ya siri akasafisha, kisha akaweka vitu vya kuzuia ile damu kumtoka mwanamke kama yule. Akimaliza kujifanya namna hii, akijifunga vizuri, atatawadhi aende akaswali. Hata kama damu yaendelea kumtoka baada ya hapo, ile damu haihesabiwi. Kunu mai ya shabab. Ameingia, amejisafisha, amefanya kila kitu, akachukua vitu vyake akajistiri navyo. Hata kama kipindi kile yuwatawadhi, damu yaendelea kutoka. Hata akiingia katika swala, damu yaendelea kutoka, damu ile haihesabiwi, haiharibu swala. Lakini ikiwa hakujisafisha vizuri, itakuwa ni tatizo. Kwa hivyo ni jukumu lake wakati ule ajisafishe vizuri na ajifunge kwa namna ambayo ataingia katika ibada kwa uzuri. Lengo ni taklil an-najasa, najisi aifanye kidogo wakati anapoingia katika ibada kama ile. Hii ni hukumu ya pili ya mwanamke ambaye ana damu ya istihadha. Hukumu ya tatu ni kuwa mwanamke ambaye ana istihadha haruhusiwi kutawadhi ila wakati wa swala uingie. Mwanamke mwenye istihadha haruhusiwi kutawadhi ila wakati wa swala uwe umeingia. Kwa mfano, hawezi kutawadhi saa 5 kwa swala ya dhuhuri kwa sababu swala haijaingia. Hawezi kutawadhi saa 8 kwa swala ya alasiri kwa sababu swala haijafanya nini? Haijaingia. Sharti ya mwanamke mwenye istihadha kwa jumhurul ulamai ni angojee mpaka ule wakati wa swala umeingia, yani wakati sasa ni ishai, ndiyo mwanamke kama yule ajiswafishe atawadhi. Akishakutawadhi akijiweka vizuri, tumesema kipindi kile ambacho yuwatawadhi yuwaswali, hata ikimtoka haina neno. Kwa hivyo, kwa sababu tahara yake wanazuoni wasema ni tahara ya dharura. Tahara yake ni tahara ya dharura. Tahara ikiwa ni ya dharura haiwezekani mpaka wakati wa ibada uingie. Mfano wake ni mfano wa mtu ambaye ana maradhi ya kutoweza kuzuia mikojo. Na hii ni muhimu tuizungumze kwa sababu ni tatizo huwapata wengi katika watu wazima, na wengine akiwapata huona basi mimi siswali tena. La, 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 la. Lazima aswali, lakini hawezi kuswali ila ni lazima wakati umeingia. Angojee mpaka wakati sasa umeingia ndiyo aende yule anayetokwa damu ya mara kwa mara, yule anayetokwa na mikojo ya mara kwa mara, aende akajisafishe, ajifunge kwa namna ambayo ile damu haitotoka tena imharibie. Sasa kipindi cha kwamba yuwatawadhi, yuwaingia katika swala, hata ikitoka ile mikojo haitomvundia swala, lakini akipiga salamu alaikum wa alaikum salam, khalas. Akitaka kuswali atakwenda tena, aje nadhifishe tena, ashike tena udhu. Anapoingia katika swala atakuwa yeye ni mwenye kusamehewa. Kwa hivyo mtu kama huyu haruhusiwi kuitanguliza tahara yake, kwa sababu tahara yake tumesema ni tahara ya nini? Ya dharura. Hizi ni ahkami tatu ambazo zahusiana na mwanamke mwenye damu ya ugonjwa, na vile vile yahusiana na mtu ambaye ana fiqh yasema ni daimul hadath, mtu ambaye ana hadathi ya kudumu. Ahkami kama hizi za husiana na wao. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa haya tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atupe ilmu yenye manufaa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.